Leo naongea na wewe ambaye unaona kwamba umekata tamaa kwenye maisha yako, huwezi kuendelea, huwezi kufanya kitu chochote kikafanikiwa. Inawezekana biashara ulifanya mara nyingi mara nyingi lakini hukufanikiwa, au umekuwa umefanya kazi katika ujana wako wote hadi umefika mzee hujafanikiwa. Leo nakwambia kwamba bado unaweza kufanikiwa. Kama kufanikiwa ukiwa kijana, unaweza kufanikiwa kuliko mzee. Kuna baadhi ya watu wanakatisha tu tamaa, wanasema kama umefanya kazi ujana wote, uzee huwezi kufanikiwa. Kuna watu ambao walifanikiwa wakiwa wazee. Inawezekana umepata ulemavu na unasema kwamba kutokana na ulemavu huu uliopata huwezi kufanikiwa. Nikwambie kuna watu walipata ulemavu na bado wakafanikiwa. Unaweza kusema kwamba mimi ni mwanamke nakataliwa na kila mwanamume, siwezi kufanikiwa. Mimi mwanaume nakataliwa na kila mwanamke, siwezi kufanikiwa, nina gundu. Hapana, unaweza kufanikiwa hata kama wanaokataa leo, wapo kesho watakao kukubali. Kuna watu ambao walikuwa wanakataliwa lakini wakaja kukubaliwa. Unaona, na watu ambao ni bora kuliko hata wale ambao waliwakataa. Kitu ambacho nakutia moyo ni kwamba fanya hivi, kuwa mbunifu kwenye kazi yako. Hakikisha unakuwa mbunifu kwenye kazi yako. Usifanye kazi vile vile kila siku unaofanya. Jitoe, kuwa na commitment. Alafu angalia namna ambayo utafanya kazi tofauti na wengine. Fanya kazi tofauti na wengine kwa ubora na usmart na hali ya kujitoa zaidi kwenye kazi. Yaani ipende kazi yako, ndipo utakapofanikiwa. Na wewe mwenyewe jinsi unavyojiweka, hebu kuwa na lugha nzuri, kuwa presentable, vaa vizuri, kula vizuri, kuwa na afya nzuri, tunza afya yako na hakikisha unamkumbuka Mungu katika kila jambo na kwa kila siku, utafanikiwa tu. Punguza marafiki ambao wana mambo hasi. Rafiki wanaokukatisha tamaa, wanaoku criticize katika kila jambo, kila jambo, unaona hata kama ni zuri wana criticize. Yaani lengo la ku criticize ni kwamba ukate tamaa. Achana na watu. Kaa na positive people. Unaona, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wale ambao wamekalia tu mambo ya anasa, mambo ya ngono, mambo mabaya mabaya, achana nao. Kaa na watu sahihi na utafanikiwa. Tafuta mtu ambaye atafaidika kwako na wewe utafaidika kwake, sio yule parasite ambayo wewe atakuwa anakunyonya tu kila siku. Hapana, kuwa na mtu ambaye ni positive minded, mtu ambaye mnaweza mkasaidiana katika maisha. Achana na baadhi ya tabia. Kama ulikuwa unafanya uzinzi, ulevi na nini, achana nazo. Kuwa mtu a man of character, a woman of character na utafanikiwa. Unaona, na mimi hadi hapo utakuwa umepata kitu. Ishi maisha ya heshima. Unapoishi maisha ya kujiheshimu, wengine automatically watakuheshimu, na hii itajenga brand yako na itakuwa rahisi kufanikiwa. Basi okota kile kinachokufaa hadi wakati mwingine.